Asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanamjua Zuchu vizuri kabisa, utatambua kwamba Zuchu ni mtu ambaye anapenda amani, lakini pia ni mtu ambaye anapenda kuishi maisha ya furaha zaidi. Ndio maana nyumbani kwa Zuchu amealika ndugu zake wengi sana pale anaishi nao mule ndani, kwa sababu anasema kwamba hii ni nyumba kubwa sana na siwezi kuishi peke yangu. Hivyo ukienda kwa Zuchu pale kuna ndugu wake wengi sana ambao anaishi nao, ni zaidi ya watu 8 au 9 anaishi nao, lakini pia kuna muda anamwalika mamake mzazi pale aweze akakaa naye wiki moja wiki mbili, na baadaye Khadija Kopa anaondoka pale nyumbani kwa Zuchu. Hilo ni jambo ambalo Zuchu analipenda sana, ni mtu ambaye anapenda kuishi kwa furaha, lakini pia anapenda kuishi kwa amani sana. Na of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana Zuchu, pale kuna wanyama mbalimbali ambao anao, lakini kuna huyu paka ambaye Zuchu alikuwa naye kuanzia mwaka jana, na kuna posti mbalimbali akiposti kuanzia mwaka jana, utaona Zuchu anampenda sana huyu paka, anamjali, anaishi naye vizuri kabisa, na huyu paka inaonekana kabisa kwamba alikuwa ni furaha kubwa sana kwa Zuchu. Sasa leo hii kuna taarifa mbaya, na taarifa hii kiukweli kabisa hadi Zuchu ameiposti imemuumiza sana. Leo hii anaonyesha namna ambavyo paka wake ameteseka, alikuwa anaumwa na vitu kama hivyo, na baadaye amekuja kufariki siku ya jana hapa, na hili ni jambo ambalo limemuumiza sana Zuchu. Amerekodi video huyu paka akiwa hospitali ametulia kabisa pale hoi, na hili ni jambo ambalo limemuumiza sana Zuchu kuona kwamba paka wake amepoteza maisha. Lakini pia baadaye akasema hapana, baada ya huyu paka kufa amenunua paka mwingine, na huyu ndiye ambaye atakuwa mfariji wa sasa hivi wa Zuchu baada ya huyu paka mwingine kufa. Hilo ni jambo ambalo limemuumiza sana Zuchu, na hata jana alikuwa ni mtu ambaye hana raha kabisa. Of course ukiingia Snapchat kuna vitu mbalimbali ambavyo alikuwa anaposti, utaona kabisa kwamba Zuchu hana raha. Hii inaonyesha ni wazi kabisa kwamba Zuchu ana upendo kiasi gani, si kwa binadamu tu, lakini pia upendo wake upo hadi kwa wanyama. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anamsifia sana Zuchu, lakini pia Zuchu itabidi tumuombee kwenye hiki kipindi kigumu kabisa ambacho amepitia. Na of course unaweza ukachukulia simple hivyo, lakini Zuchu ameumizwa kweli kweli. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.